Wamejiandaje dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya, mchezo utakaochezwa kesho? Karibu.
Asante. Asalamu alaykum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari, tushamaliza maandalizi yote na tupo tayari kuwakabili Coastal kwa siku ya kesho.
Karibuni maswali.
Ale, kwenye safu yenu ya goalkeeper mko wengi na wengi mnafanya vizuri. Ni kwa namna gani wewe kama goalkeeper inakumotivate na kuongeza kasi kuhakikisha kwamba walimu wanakupanga kwenye mchezo huu?
Ni kufanya juhudi tu kwenye mazoezi.
Mchezo uliopita mlipoteza nyumbani na pressure ilikuwa kubwa kwa mashabiki. Vipi kwenu wachezaji, pressure hii kuelekea katika mchezo wa Coastal Union, unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports?
Pressure ilikuwa kubwa kwa wachezaji, kwa mashabiki, ila kwa wachezaji pia, sababu tumepoteza mechi, lakini sisi tunaichukulia ni kama changamoto, sababu ligi bado ni ndefu. Kwa hiyo tunajiandaa kurekebisha hilo na naamini tutafanya vizuri kwenye mechi zijazo.
Labda morali ikoje kwa upande wenu wachezaji kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coast, na mnapokuwa hapo kambini huwa mnaambiana nini kwamba wana Simba wamemisi furaha yao? Kwenu nyinyi morali ikoje kuhakikisha kwamba wana Simba wanaendelea kufurahi kupitia michezo yenu mnayocheza?
Morali kwetu siko vizuri na tunaongea tuweze kurekebisha pale tulipokosea. Kwa hiyo kuhusu morali haina tatizo juu ya hilo, tuko vizuri sana.
Unadhani kama mchezaji mwalimu amekwisha kuongea utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani?
Mchezo ndio mgumu sababu wapinzani wetu kidogo wamewaka kwa lugha ya siku hizi, lakini si nadhani ni bora kuliko wao, na naamini tutafanya vizuri na tutapata pointi 3 katika mechi ya kesho.
Mimi nimalizie, umecheza Tanga, umekulia Tanga, umekulia katika mazingira Coastal Union ambayo ipo, unaifahamu Coast ndani na nje. Unaujua ubora wao wa mashabiki wao, unatarajia kukutana na test gani kesho?
Ukisema test ya mashabiki, sisi yani ni kama timu ya nini wanaita wenyewe, timu ya wenye nchi. Kwa hiyo sisi kila tunapokwenda tuna mashabiki kuliko hata timu ambayo tunaenda kuikuta kule. Kwa hiyo sisi hata hapa pia ni kama tuko nyumbani, hatuna wasiwasi kukutana na changamoto yoyote ya kuhusu mashabiki.
Lakini nafikiri kunakutana na mashabiki ambao nao
Wapo ndio. Wazidi kutusapoti na tunaahidi kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Basi wanahabari, hayo yalikuwa maneno ya mchezaji wa Simba Sports Club Ally Salim kwa ajili ya mchezo wao kesho dhidi ya Coastal Union. Niwatakie mchezo mwema na maandalizi ya mchezo. Asante sana. Bosi wa Kaya versus Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Mbele yenu hapa tunao walimu wa timu zote mbili. Hapa tunaye mwalimu wa timu ya Simba Sports Club Mwalimu Selemani Matola pamoja na mchezaji. Tumkaribishe mwalimu kama mwalimu aelezee yeye kama mwalimu amejiandaje dhidi ya mchezo wao wa raundi ya 18, mchezo namba 142 utakaochezwa siku ya kesho. Mwalimu, karibu.
Ya, asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama kabisa Tanga baada ya kutoka Morogoro. Ya, kiukweli tumejiandaa na mechi ya Coastal ambayo itakuwa kesho Jumamosi. Siku zote tunajua Coast anapokuwa nyumbani anakuwa ni timu moja ngumu sana, na ukiangalia katika game zao mbili hizi kidogo wamekuwa wakifanya vizuri. Tuna imani itakuwa ni mechi ngumu na mechi ya ushindani kabisa. Sisi kama Simba tumeliandaa, tunalijua hilo kwamba haitakuwa mechi rahisi, pamoja na ugumu na ubora wa Coastal Union waliokuwa nao. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho hapo Jumamosi.
Karibu.
Mwalimu, mchezo uliopita mmepoteza dhidi ya Mtibwa. Ni kama password yenu imeonekana kwenye safu ya ulinzi. Nini ambacho mmekirekebisha kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, nafikiri tumepoteza game iliyopita, kuna makosa yalifanyika kama walimu, tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha sehemu ambayo makosa yalipofanyika. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kocha, katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, tulimwona Inonga alipata majeraha. Vipi atakuwa katika mchezo wa kesho na vipi hali yake?
Ya, kiukweli ni kweli Inonga aliumia na aliumia enka, na mpaka sasa hatujapata majibu sahihi ni muda gani atakuwa yuko nje, lakini hatakuwa ni sehemu ya mchezo wa kesho, na aliweza kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo zaidi vya nini kinacholeta tatizo.
Tumeshuhudia.
Ya, wachezaji wote wako kambini na wote tumesafiri nao, ni kasoro Inonga, kwa maana ya wote wako mazoezini na Onana tayari kishaanza mazoezi na wenzake. Kwa hiyo swala la kucheza kutokucheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani kutokuanza.
Asante. Basi wanahabari, hayo yalikuwa.
Asante sana, swali nzuri zaidi dada yangu, na ni swali pana zaidi, ila najaribu kujibu in the shortest words possible. Mimi kama Coastal Union waliponileta wakanieleza ile culture yao na vision yao. Kitu ya maana sana ambalo nimejaribu kufanya pale Coastal Union na ndio kazi langu ni kuimprove quality ya wachezaji. Nikiimprove quality ya wachezaji, mechi letu lita improve. Na kuimprove quality ya wachezaji in terms of their performance ni jinsi ambavyo wako na ile vision katika mechi. So kwa wakati huu good understanding ya insights, mbinu ambazo wapinzani wetu wanatumia, mbinu ambazo sisi tunatumia katika zile mechi, ndio kitu ambalo nimejaribu kufanyia kazi kwa wachezaji wangu. Na mimi pia nipate fursa ya kuwapongeza wachezaji wangu kwa sababu zile training methods ambazo tuna employ nne tofauti wameweza kujikaza zaidi na kustahimili, na ndio kwa maana kwa wakati huu nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusalia katika hilo nafasi la nne, na kwa wakati huu pia tunapambana kuingia kwa hii space ambalo Simba wanalifurahia kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi nzuri. So pia sisi hao ni mfano wetu, ila kwa kesho tunashukuru Mwenyezi Mungu wachezaji wangu zile mafunzo ambayo wamepata waweze kutumikia kesho katika mechi. Asante.
Asante ndugu wanahabari.
Asante sana, swali nzuri zaidi dada yangu, na ni swali pana zaidi, ila najaribu kujibu in the shortest words possible. Mimi kama Coastal Union waliponileta wakanieleza ile culture yao na vision yao. Kitu ya maana sana ambalo nimejaribu kufanya pale Coastal Union na ndio kazi langu ni kuimprove quality ya wachezaji. Nikiimprove quality ya wachezaji, mechi letu lita improve. Na kuimprove quality ya wachezaji in terms of their performance ni jinsi ambavyo wako na ile vision katika mechi. So kwa wakati huu good understanding ya insights, mbinu ambazo wapinzani wetu wanatumia, mbinu ambazo sisi tunatumia katika zile mechi, ndio kitu ambalo nimejaribu kufanyia kazi kwa wachezaji wangu. Na mimi pia nipate fursa ya kuwapongeza wachezaji wangu kwa sababu zile training methods ambazo tuna employ nne tofauti wameweza kujikaza zaidi na kustahimili, na ndio kwa maana kwa wakati huu nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusalia katika hilo nafasi la nne, na kwa wakati huu pia tunapambana kuingia kwa hii space ambalo Simba wanalifurahia kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi nzuri. So pia sisi hao ni mfano wetu, ila kwa kesho tunashukuru Mwenyezi Mungu wachezaji wangu zile mafunzo ambayo wamepata waweze kutumikia kesho katika mechi. Asante.
Asante ndugu wanahabari. Hatuwezi kuendelea na hizo. Wanamuita master. Walimu wa timu zote mbili. Fresh. Basi ndugu wanahabari.